Tunafurahia sana kufufuka kwa Yesu Kristo. Wana wa Israeli walishangilia Pasaka ikiwa ni kukumbuka vile ambavyo Mungu aliwatoa katika nchi ya utumwa wa Misri kwa mkono wenye nguvu, wakati malaika wa mauti anapita katika nchi ya Misri kuleta hukumu ya Mungu. Wana wa Israeli walielezwa na kufanya kwamba chinja mwana-kondoo, chinja ndama, damu yake kwenye miimo ya milango. Halafu yule malaika wa mauti akipita akiona damu, haleluya, apite juu ya ile nyumba, kusiwepo na maangamizo ya wanadamu wala mnyama. Nyumba zote za Wamisri zilipata vilio, maana malaika wa mauti alipopita katika kila nyumba, kila mzaliwa wa kwanza wa mnyama na wanadamu wakaangamizwa. Wana wa Israeli hakuna aliyeangamizwa, wote waliotii. Ndio maana Mungu akawaambia wataitunza sikukuu ya Pasaka, pass over, kwa sababu Mungu alipass over. God pass over their buildings. Hallelujah. Alipita juu ya nyumba, roho ya mauti, malaika wa mauti katika nyumba za Wanaisraeli hakuweza kugusa. Lakini wakati wetu sisi tunasherehekea, ndio maana toka umeokoka, umeona makanisa ya waliokoka wakati wa Pasaka tuna masemina, tuna makongamano tukisherehea kukumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo. Kuna umuhimu gani wa kufufuka kwa Yesu Kristo? Hata unasherehekea namna hiyo, hebu shangilia kwa makofi. Nguvu yetu na wokovu wetu upo katika kufufuka kwa Yesu Kristo. Kama Yesu asingefufuka, bado tungelibaki ndani ya dhambi, wala tusingelikuwa na upya wa uzima tulionao. Haleluya! Na Yesu Kristo alivyokufa kwa ajili ya dhambi zetu, ndio Injili. Injili ni kuzungumzia wema wa Mungu kumtuma Yesu Kristo aje duniani afe kwa ajili ya dhambi zetu, yeye ambaye hakuwa na dhambi, bali sisi wenye dhambi tuweze kuhesabiwa haki bure, tupate kukombolewa. Yesu alitoa mwili wake, alichukua dhambi zetu zote juu ya mwili wake, huzuni zetu zote alibeba, ili yeye pale msalabani alipoweza kupigwa mjeledi 39 tupate kupona na magonjwa yote. Ndio maana kwa zinaandika alijeruhiwa kwa ajili ya makosa yetu, akapigwa ile mijeledi, alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hata mchana wa leo, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea afya njema, maana Yesu Kristo kwa kupigwa kwake wewe umepona, wewe umepona, wewe umepona, wewe umepona, wewe umepona. Shangilia, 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 shangilia. Wewe amini, haleluya, amini utaona utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Nisema asubuhi, mwaka neema ya Mungu tulionayo kila mwaka. Wewe uliyekuja karibuni, kila mwaka Mungu anatuacha tuangamie, maana watu bila maono wanaangamia. People without vision they perish. Sasa Mungu anatupenda, anatupendelea, hajaruhusu tuangamie. Ndio maana kila mwaka anatupa neno la kutuongoza, na amebarikiwa mtu yule anayeamini neno la kutupenda Bwana. Bwana asifiwe. Nitoe kama mfano tu, wakati mwaka 2009 anatupa neno it is over. Haleluya. Inawezekana wengi wakati ule hakuelewa. Bwana asifiwe. Mimi nikawa na maswali, kamwambia Mungu, kanisa linajua bado Gwandumi hajaja, unaniambia nikamwambia it is over. Je, Gwandumi ndio anakuja mwaka 2009? Maana ulinipa ahadi hiyo. Haleluya. Nitawaambiaje it is over na wasione eti hajaova? Bwana asifiwe. Lakini Mungu akisema amesema. Mungu akisema amesema. Mungu akisema amesema. Amesema. Aliyosema it is over. Hata ninyi ambao mlikuwa hamna nyumba, hamkuelewa leo mna nyumba. Mungu aliona it is over kutokuwa na nyumba, it is over kutokuwa na nyumba. Mliokuwa hamna wake, Mungu alisema it is over, ilikuwa over. Wewe ambaye umepata, Mungu aliyosema 2009 aliendelea kuyatenda miaka mingi baadaye. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Wewe amini, Mafuriko yalipoenda, yalipoanza kutusumbua, bado it is over ya mwaka 2009 leo inafanya kazi, maana mafuriko it is over kwa mito ya baraka, mafuriko it is over, it is over, it is over done. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Nataka uitikie. Kama umekuja, I want you to respond. Unanisikia? Umesikia? Unaweza kuwa na walimu 10,000 au wasema, lakini baba yako, baba wa nyumba ni mmoja. Mimi ndio baba yako wa nyumba hii. Haleluya! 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 Kulia kwako na kuhuzunika kwako kunanigusa mimi. Bwana asifiwe. Tunataka uelewe, huyu Mungu anataka uone vile ambavyo Yesu alipofufuka. Kuna umuhimu mkubwa kwa kanisa. Maisha ya ushindi tulionayo ni kwa sababu ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Shangilia kwa makofi. Usingeishi maisha ya kumpendeza Mungu kwa nguvu zako. You can never live to please God on your own strength. Hutaishi kumpendeza Mungu kwa nguvu zako, lakini kwa nguvu ya ufufuo. Hallelujah! By the power of resurrection tunaweza tukaishi maisha ya kumpendeza Mungu, tukaenda kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Nguvu ya kuamini ahadi ya Mungu aliyetuahidi mito ya baraka ni kwa sababu kila alichoahidi kwa habari ya kufa kwake alikitimiza. Bwana asifiwe. Alipoahidi siku ya tatu atafufuka, amesema katika vitabu mbalimbali, amesema katika Injili ya Mathayo mlango wa 16 mstari wa 21. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Akaendelea mlango wa Mathayo, Injili ya Mathayo mlango wa 17 mstari wa 21. Akaendelea anaeleza wanafunzi atafufuka siku ya tatu. Mathayo 20 mstari wa 19. Hebu shangilia kwa makofi. Sasa naomba nianzie hapo uone vile ambavyo kama aliendelea kuwaeleza kurudia rudia, ni kwa sababu alitaka wanafunzi wake waelewe, na wewe ujue unataka uelewe kufufuka kwa Yesu Kristo kumefika mahali ambapo kunathibitisha ukweli wa maandiko. Haleluya, usahihi wa maandiko, ili tuweze kuiamini, na tukiamini tukiyasimamia, tutaleta ukombozi kwa familia zetu, kwa nchi yetu. Kama tunavyoomba juu ya mabaya, juu ya maafa, kwa nguvu ya maandiko tunashinda. Kama kuna mtu alikusomea chini ya Mathayo vile Yesu aliweza kutabiri kufufuka kwake siku ya tatu,
Mathayo,
16 mstari wa 21.
nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua.
Bwana asifiwe. Hapo tunaona anaeleza imempasa kwenda Yerusalemu, lakini siku ya tatu atafufuka. Baba, libariki neno lako mchana wa leo tunapoangalia umuhimu wa kufufuka kwako, tuelewe kwa nini duniani kote tunashangilia na kusherehekea kufufuka kwako tuliokoka. Tujifunue kwa upya ili tusimame katika ushindi uliotushindia kwa kufufuka kwako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunaona Yesu Kristo anaeleza juu ya kufa siku ya tatu kufufuka. Anarudia tena 17:21, Mathayo 17:21.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mathayo 17:21. Lakini namna hii haitoki kwa kusali na kufunga. Nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, Mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka.
Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, jiulize, huyu Yesu mlango wa 16 wale wale amewaambia, mlango wa 17 wale wale anaambia juu ya kufa kwake, kwa sababu kufa kwake ndio uzima tulionao sisi ambao alitufia wenye dhambi. Anawaambia kwa ajili yetu sisi, kwa sababu anautoa wake kwa uhuru apendavyo kwa ajili ya ukombozi wetu. Anasema mara ya pili tena, anasema tunaona tena anarudia hayo hayo, mlango wa kitabu cha Mathayo hicho hicho mlango wa 20 mstari wa 19.
Tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kisha Watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka.
Pale alipofufuka, wanafunzi wake waliona maneno hayo hawakusadiki, hakuyaelewa. Kwa hiyo hata mimi na wewe tusipoelewa yale tunaambia kila itwapo leo, hatujawa wa kwanza waliotembea pamoja na Yesu Kristo. Ndio maana tunahitaji neema ya Mungu ya kutufunulia yale anayosema na sisi tuyashike, tuyaishi kama Yesu alivyoshika akayaishi, akawa mfano wa kuigwa. Hata sisi tuliokombolewa, Mungu anataka tujifunze tuwe watu wa kutii kama Yesu alivyotii. Na tunaona vile alivyofuka, vile ambavyo kweli uthabiti wa ahadi za Mungu unavyotimia. Shangilia kwa makofi kwa maendeleo. Maana kweli ukisoma Injili zote nne, ukisoma Injili ya Mathayo mlango 28, ukisoma Injili ya Marko, ukisoma Injili ya Luka, Injili ya Yohana mlango 20, zinazungumzia kufufuka kwake Yesu Kristo siku ya tatu. Hebu shangilia watu wa Mungu. Na kama alisema akafufuka hivyo, ndio maana katika Injili ya Yohana mlango wa 14, pokea hilo, mstari wa 12, anasema wale wote wamwaminio kama mimi na tunaomwamini, tuelewe kwamba yale yote Yesu aliweza kuyatenda nasi tunaweza tukayatenda na makuu kuliko hayo. Haleluya, haleluya! Usijidharau kama umeokoka. Kama umeokoka ukakiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu aliyesema atafufuka siku ya tatu akafufuka kweli, ndiye akasema wale wamwaminio kama wanaomwamini, yale Yesu aliweza kutenda nasi tunaweza kutenda na makuu kuliko hayo. Haleluya! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kama alisema ikatimia. Ndio maana wakati dhoruba imetokea katika safari zake, dhoruba kali imetokea kama ilivyotokea safari hii, wana wa Mungu tunajua mamlaka tulionayo, tunajua Yesu alinyamazisha dhoruba ilipokuwa kali kule baharini, kama unavyosoma Injili ya Mathayo mlango wa 8 mstari wa 22, tunaona vile ambavyo wanafunzi wake wakafadhaika kama Tanzania waliofadhaika, mito ya baraka hatukufadhaika. Tulijua uwezo wa Yesu Kristo, nguvu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alinyamazisha dhoruba, maana mito ya baraka ilitupa ujasiri. Tuna uwezo huu. Soma mzee kanisa, vile ambavyo dhoruba iliyotokea baharini Yesu akainyamazisha. Ndio maana ni mto wa baraka. Tukiambiwa dhoruba juu ya uso wa nchi ya Tanzania, tutainyamazisha. Yale Yesu aliweza kuyafanya nasi tunaweza kuyafanya, na makuu kuliko hayo. Ni wewe kuamini, ni wewe kuamini, ni wewe kuamini. Amini kwamba una uwezo. Mungu akutumie kuleta uponyaji kule unakoishi, kuleta uponyaji hapa Dar es Salaam, kuleta uponyaji katika nchi ya Tanzania. Yesu alisema yale yote aliweza kuyafanya. Alifanya nini? Kwa habari ya dhoruba ambayo tunainyamazisha juu. Soma pale Mathayo mlango wa 8 mstari wa 22.
Mathayo 18:22.
8 mlango wa 8.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mathayo 8 mstari wa 22.
Yes.
Lakini Yesu akawaambia, nifuate, waache wafu wazike wafu wao. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa na msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakaamka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani, hata pepo na bahari za mtii?
Hebu shangilia kwa makofi mwana mtu wa baraka. Tunataka uone vile kufufuka kwa Yesu Kristo kunayathibitisha maandiko kwamba ni sahihi, kwamba ni kweli, kwamba anavyosema inatokea kama alivyosema siku ya tatu atafufuka, ikatokea. Hivyo akasema wale tunaomwamini yale yote aliweza kuyafanya. Kama watu ni wagonjwa, Yesu Vile ambavyo iliandikwa, Mungu hakuruhusu abaki kule kuzimu akaozeana. Zaburi 16 mstari wa 10, na ikatokea hakubaki kule kuzimu, hakubaki aone kaburini kama maandiko yanavyosema.
Zaburi 26.
Zaburi 16 mstari wa 10. Maandiko hayo iwe sababu ya kuyaamini. Alivyosema Yesu Kristo ndivyo ukiamini atatokea kwako.
Maana hatutakuachia kuzimu, maana hatutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu.
Yesu hakuwa na uharibifu. Siku ya tatu alifufuka. Kuyanyosha maandiko hayo kwamba ni kweli na amina. Tunaona tena katika Injili ya Luka mlango 24 mstari wa 47 pa vile ambavyo yale kuanzia mstari wa 44 mpaka 47. Nataka uelewe kufufuka kwa Yesu Kristo kunathibitisha maandiko yanayosimamia na kuyaamini kwamba ni kweli. It verifies the truth of the scriptures. Haya maandiko yanastahili kuaminiwa na kutumainiwa, maana ni kweli tupu. Ukiyasimamia, ukiyafuata, ukiyasimamia, ukiyaishi, utatenda mambo makubwa kama Yesu aliyotenda mambo makubwa. Soma pale mtumishi wa Mungu Luka 24 kuanzia mstari wa 44, vile ambavyo kufufuka kwa Yesu Kristo kunathibitisha ukweli wa maandiko.
Luka 24 mstari wa 12.
44 mpaka 47. Luka 24 mstari wa 44 mpaka 47.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kisha akamwambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, na ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, hivi ndivyo ilivyoandikwa, Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina la Yesu, kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, na kuanza tangu Yerusalemu.
Hebu shangilia kwa makofi jinsi ambavyo yote yaliandikwa kwa habari za Yesu Kristo, kufufuka kwa Yesu Kristo kukathibitisha yakatokea yote kama vile ambavyo ilikuwa yametabiriwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mojawapo ya umuhimu wa Yesu Kristo kufufuka ni kwamba Biblia inathibitishwa kwamba neno la Mungu la kweli. Akisema mtaweka mkono juu ya wagonjwa, si juu yako kujiuliza uliza atapona ataponya. Haya maandiko yamethibitisha, weka mkono wako juu ya wagonjwa, wagonjwa watapata afya, wagonjwa watakuwa wazima. Hata kama hujaamini, weka pale. Na Mungu asema ana agano lake pale kulitimiza. Wale waaminio, weka mkono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapata afya, analituma neno. Bwana asifiwe. Watu wanasema huyu ni mgonjwa, ataenda kufa. Maandiko yanasema katika Zaburi ya 17, 18, 17, sitakufa bali nitaishi, sitakufa bali nitaishi, sitakufa, sitakufa. Wakati madaktari wanakuona hakika unaenda kufa, simama katika kweli ya maandiko, simama katika kweli ya Mungu kwamba sitakufa bali nitaishi. Maana neno la Mungu limesema hivyo, sitakufa bali hutakufa. Sema kiri usahihi wa maandiko. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Itakusaidia wakati unasema maskini, unasema Yesu alikuja ili niwe tajiri, wala sio maskini, wala sio maskini, wala sio maskini. Usikubali maskini kwa sababu Yesu alikuja. Wewe unamwamini Yesu anataka wewe uwe tajiri. Bwana asifiwe kanisa. Hayo yote ni kwa sababu kufufuka kwa Yesu Kristo kunathibitisha usahihi wa maandiko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Lakini pia kufufuka kwa Yesu Kristo kunamthibitisha Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Injili ya Yohana mlango wa 10 mstari 17 mpaka 18. Nataka haya uyaone, utaanza kusoma kwa wakati wako kwa ukaribu zaidi, lakini kufufuka kwa Yesu Kristo kunamthibitisha kwamba yeye ndiye mwana wa Mungu. Yeye aliweza kutoa uhai wake kwa hiari na akautoa tena, maana Baba alimwagiza hivi. Tusome pale
Injili ya Yohana 10:6
Injili ya Yohana 10:17 na 18.
17.
17 na 18.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndipo saa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kutoa, ninao uwezo wa kutoa tena. Agizo hilo nalipokea kwa Baba yangu.
Mshangilie kwa makofi kufa kwa Yesu Kristo. Yeye alihaa kama alivyoagizwa na babake. Alisema ndipo Baba anaponifurahia na kunipenda, maana ninao uwezo, haleluya, wa kutoa uhai wangu kwa ajili ya wenye dhambi. Aliotoa uhai wake kwa ajili ya wenye dhambi, kwa ajili ya walevi, kwa ajili ya majambazi, kwa ajili ya wachawi. Waache uchawi, waache ujambazi, waache utumiaji wa madawa ya kulevya. Na tumeona hiyo inathibitishwa kwa kufufuka kwake. Mshangilie kwa makofi. Anasema hayo niliyofanya nikitii agizo la Baba yangu, na ndio maana tuliokoka pia imetupasa kutii maagizo yote tunayopewa na Mungu wetu katika neno lake. Shangilia kwa makofi. Yeye alifanya hayo awe kielelezo cha maisha yetu. Yatupasa tuishi kama Yesu alivyoishi, kama Yohana anavyoandikia katika waraka kwa kwanza mlango wa pili, bila anasema naandikia watoto wadogo msitende dhambi, na hata mkitenda dhambi tunaye mwombezi, hata ukitenda yuko Yesu Kristo kwa kuume wa Mungu Baba akituombea. Na lengo lake wewe ambaye Mungu amekuokoa uishi maisha kama hayo Yesu aliyoishi. Waraka wa Yohana mlango wa pili mstari
Waraka wa Yohana.
wa kwanza mpaka wa tatu pale. Naandikieni haya, waraka wa kwanza Yohana.
Tutasoma kwa jina la Yesu mstari wa pili.
Amen.
Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona, tena twashuhudia na kwa kuhubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu.
Naomba mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Amen.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye patanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Na katika hili twajua kuwa tumemjua yeye, ili tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama tunasema tumeokoka, kwa hiyo tunamjua Mungu, yatupasa tushike amri zake.